Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakuletea tumekutana kwa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Diva the Boss. Kama nilivyotoka kuwaletea habari nyingi kwelikweli za mwanadada Diva the Boss kwamba tayari kimeshaumana, yani yeye pamoja na mpenzi wake mambo sio shwari tena. Si mpenzi wake tu, ni mume wake kabisa wa ndoa, walifunga ndoa, lakini Diva anakwambia alivumilia mambo mengi sana. Alikaa akawa anaumia, akawa analia, lakini aliamua tu kwenda kwenye kipindi cha Wasafi pale wa Lavidavi, lakini huku nyuma ilikuwa ni majonzi. Anajikaza tu kwa watu aonekane yuko sawa, lakini hakuwa sawa hata kidogo. Nimewaletea habari nyingi. Nimeletea Baba Levo amesema kwamba yeye anaungana na Mwamba ambaye ni Sheikh Abdulrazak Sarim. Lakini pia nimeletea tofauti tofauti, kina Mange Kimambi wamesema nini, nimeletea kina Wema Sepetu pia wamesema nini, na watu wengi wakimwonea huruma Diva kwa kile kitu ambacho anapitia kwa wakati huu, kwa sababu mwanaume inaonekana alikuwa hayuko tayari kuwa na Diva the Boss, ila alikuwa anatafuta umaarufu. Unajua watu bana wapo wa hivyo of course, lakini huwezi jua hadi tusikie upande wa pili mume wake pia atasema nini, kwa sababu kama Diva the Boss kashaongea kwake, lakini yeye mwanaume hajaongea chochote mpaka muda huu tunapoongea. Kwa hiyo mwanaume yeye bado yupo hajasema chochote. Tuendelee kusubiri, tusije tukaanza kujaji upande mmoja, wakati kwamba upande wa pili pia una mambo mengi ya kuongea zaidi hata ya Diva the Boss. Sasa Juma Lokole amekuja akaposti hizi ni DM, kuna mtu amemfuata DM akamwambia kwamba jamani Juma, Diva vipi tena? Asifaidishe watu bana, mwambie aliye kimya kimya please. Mimi nawapenda wote wawili, yani Diva pamoja na mume wake, naombeni asifaidishe watu. Watu wengi of course wamekuwa wakimwambia kwamba asipost kwenye mitandao ya kijamii ni kujaibisha bure. Ni kujaibisha bure. Juma Lokole akaja akamwambia kwamba hebu ngojeni kwanza niingie chimbo, sijawahi kuambia bibi na bwana Masumbuko, pengine ni kiki na wajua hawa, sikurupuki, natumia akili sana. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Juma Lokole hawa watu kutakuwa ni kiki na wala hakuna ukweli wowote kwamba wameachana, ila yeye anachokwambia amesema kwamba aacha aingie chimbo kwanza afanye uchunguzi, halafu baadaye atakuja awaletee taarifa kwa kina. Kwa hiyo sivyo anaamini kabisa huenda watu ni kiki na hakuna chochote kinachoendelea, labda eti wameachana. Hapana. Yeye anaamini bado ni mchongo, bado ni mchongo ambao unaendelea. Lakini Faiza Ali akaja kumwambia kwamba huyu hapa sorry, akaja kwamba jamaa akachoka kujitwisha generator lenye shoti, kaona amwachie Mungu. Wasi kwamba unaboa sana Juma, tuko macho tunangoja tamko la fala wewe. Wasi kwamba thank you Tanzania for the love. Wasi kwamba men will leave you in desert without water. Wasi kwamba hivi hapo amemwona Diva alivyotulia kama mgeni wa ziwayani. Wasi kwamba unapenda kunichukulia makaburi yangu, kunichukulia makaburi yangu Juma. Wasema sisi wanaume msituamini hata siku moja. Sema haha, huyu Diva alinipiga block kubwa tu bila sababu, kisa tu nilimwambia mume wake hafai kuwa na yeye, akanipiga block. Sasa hivi ameachwa, acha tuone. Itakuwa kuna mmoja kafa according to ahadi zao. Wasi kwamba hii nchi ni ya mwezi huu, kama huna bando siku ukija kuweka MB unaweza ukakuta Rose Muhando ameshaolewa na Haji Manara. Wasema sasa tufanyeje jamani, kumbe na viapo vilifanyika, sijui tuchinje paka aondoe mikosi au inakuwaje? Hivi Diva hawezi kuacha kimya kimya mpaka matangazo au ni vipi jamani? Mimi sielewi. Mwanamke unaachwa unaanza kupost kwenye mitandao ya kijamii ili uweje? Kwanza ni kujaibisha. Wasikia kwamba wamekutana pipa na mfuniko. Sasa mganga ampe mimba mwenyewe ampe na kifinyo itokee, ila Diva naye hapo alivyokaa kama Wasa mganga mwenyewe meno yake sijaelewa kama jitu la kuzimu. Ona sura ya kinafiki ya huyo She Ubwabwa na Bi Mdako. Yaani mambo ni mengi kweli kweli. DJ wapigie I'm single again ya kwake Konde Boy.
Wasema nawapenda sana, ila kama ni kweli aliongea Diva bora waachane tu. Salitaka yeye mwenyewe ndoa, wala haina haja kuja kufanya drama zake mtandaoni. Aliye huko huko nyumbani kwake. Mtandaoni tunahitaji taarifa za kazi tu na sio majonzi ya mtu kuachwa. Juma anacheka kama mazuri, ila umbea huu utakuua. Wasema na huo mtamba jamani, yani hakukupendeza kabisa. Wasema kwamba du, mtoto wa watu tayari kashaachwa kule. Wasema oh yeah, the billionaire voice kimemsibu nini jamani? Huyu Diva huwa anapenda kuwasema wenzake sana kwenye interview zake. Ukimwambia stop it, anakulima block na yeye kimemkuta sasa. Sema nini? Wamejitahidi sana, nadhani wana mwaka, ila hatimaye ndoa imekwisha. Wasema anavyojitikisa kichwa sasa na hajafa mapenzi ni nyokes. Wanasema kwamba kuolewa na mganga ni kosa kubwa sana. Diva amesema anataka kutoa siri zote za mwanaume wake ambazo anazifanyaga za kiganga. Wanasema kwamba na washauri wasio wanaangalia movie za Kihindi. Sasa haya ni madhara ya kuangalia movie za Kihindi. Ona sasa kajiona Shah Rukh Khan na demu wake kashamfananisha na Aishwarya Rai. Wanasema kwamba masumbuko tena, vita bado mbichi sana, tuendelee kusubiri tuone nani atashinda hii vita. Hii ndio maana halisi ya singles, wanaenjoy maisha kuliko walio kwenye ndoa. Ndoa za watu zina mambo humo ndani mpaka mtu anatoka live kuyasema. Imagine humo ndani kulikuwaje. Mimi tokea walivyovaa vile vibaya kwenye harusi ya Don Fumbwe nikajua hapa hamna ndoa tena, yani wameshachokana, ndio maana wanaamua tu kutoka wanavyojisikia. Unasema kwamba ila Diva anapenda sana kublock watu. Mimi nilimsifia tu ana sura ndefu kama kona, akaniblock. Tupo pamoja mkuu, maana nimeona dada wa taifa akatoa ofa ya 2 million mpaka 3 million wafanyiwe interview wote pamoja. Mbona mwanaume kama ana karakta za kiganga, kumbe watu walitunza risiti. Vina muda basi uwi naijua hiyo, jipatie mashuka na duvet. Wasema kwamba Juma ndugu yako tayari ameshaachwa, ndugu yako tayari ameshaachwa Diva the Boss. Unasemaje sasa kwa mfano? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ni Kerry, Mr. Beto wako wa kila siku.